Mpira wa dakika 90 si umeuona, lakini
Ya, nimeuona na tunashukuru Mwenyezi Mungu, dakika 90 zimeisha. Mungu ni mwema, mchezo ulikuwa mzuri. Ya, ipo hivyo.
mtani ameferi wapi?
Hajafeli, mimi naweza nikasema kwa namna moja au nyingine hajafeli. Pia mimi kama mimi ni mtu wa mchezo, ukiachana na mimi pia ni mwanachama au shabiki wa Yanga, mimi ni mtu wa mchezo. Simba leo ameonyesha kitu. Yaani kama wewe kweli ni mtu wa mchezo, lazima useme Simba ameonyesha mabadiliko. Tumempata mpinzani ambao ameonyesha mabadiliko, lakini mwisho wa siku sisi ametukuta bora zaidi. Na ndio maana nikasema mwisho wa siku inachotakiwa Simba wazidi kupambana, umenielewa? Na sisi tupambane hata kimataifa tuweze kupeperusha bendera yetu vizuri. Simba amecheza mchezo mzuri, Yanga amecheza mchezo mzuri. Mpira ni mchezo wa makosa. One mistake one goal. Umenielewa eh? Wamefanya mistake moja, Yanga ametumia advantage hiyo hiyo ameweka kamba. Umenielewa eh? Kwa hiyo sisi kama Yanga Afrika hatujabebwa, ila tuna kikosi imara. Na wao Simba waendelee kusajili kwa sababu leo wameonyesha kitu. Huo ndio ukweli, yani wameonyesha kitu, hawajawa wanyonge. Tumewafunga lakini hawajatoka wanyonge, na ndio maana naendelea kupiga vita kauli ya kusema kwamba Yanga amebebwa. Hiyo kauli inapotosha soka letu. Yanga ina uwezo, lazima tukubali. Mpira ni mchezo wa wazi, hauwezi uvunguni, kila mmoja anaona kile kitu kinachofanyika. Kwa hiyo Simba wao kama wao wajitahidi, wazidi kusajili. Mimi nafikiri usajili wao wa safari una kitu. Kwa hiyo tena msimu unaofuata nafikiri wataongeza kitu zaidi ya hapo. Lakini wamekutana na kikosi ambacho bora zaidi, ambacho ni Yanga Afrika, na hatimaye leo tumeibuka kidedea. Yanga amechukua pointi zake 3.
Kwa mtazamo wako dada, wanadai kwamba lile walofunga lilikuwa ni goli, sio offside. Wewe umetazamaje mchezo kama mtu wa mpira?
Hapana, ile ni offside kabisa. Unajua shabiki, yani Simba, hata kama ningekuwa mimi ni shabiki wa Simba lazima ningeongea vile. Mara 4 mfululizo Simba kila akija kwa Yanga ana bumps. Hata wewe lazima upate kiwewe dada. Mashabiki wa Simba wana kiwewe, kwa hiyo lazima wafanye kitu kama hicho. Ile ilikuwepo kabisa offside. Umenielewa? Alafu hata tukija wanamlaumu huyu hapa refa. Refa leo kawabeba sana Simba kuliko sisi, umenielewa eh? Kayoko kawabeba Simba zaidi kuliko sisi, lakini sasa Simba kwa sababu amepoteza lazima wataongea kitu kama hicho ili kujitetea.
Hata uwezo wa
Hivyo Yanga mnabaki kuwa mbabe kwa Simba.
Yes, tunabaki sisi kuwa wababe. Na ninakwambia kabisa Mwenyezi Mungu atupe uzima. Yanga bingwa mara 31, inshallah Mwenyezi Mungu atupe uzima.
Mara ngapi?
12 na pointi 5.
Yanga atakuwa bingwa mara 31, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya na uhai.
Mkumbushe pointi 5 anazidiwa
Yanga atachukua ubingwa tena, ni swala la muda tu.
Na Simba anazidiwa pointi 5, sijui hilo gap atalizibuje.
Mpaka sasa hivi Simba anazidiwa pointi 4.
5 mama.
Pointi 5 anazidiwa.
Hamjacheza bado mchezo.
Be?
Bado hamjacheza mchezo.
Ya, sawa, hatujacheza mchezo mwingine, ndio maana nikasema hivi, kitu kizuri ni muda. Muda utaongea. Si leo alikuwa anasema kwamba tarehe 19, tarehe 19. Muda umefika, tumeona.
Imefika wamekula kimoja cha Mbosso, kile cha Mbosso kijiti hicho.
Sasa tunazidi kujipanga. Kwa hiyo muda tena utawadia, tutaona nani zaidi.
Wameutaka kijiti kimewachokonoa.
Lakini mimi narudia tena, waache kusema kauli amebebwa Yanga kwa sasa hivi the best.
Wameutaka.
Yaani ukija sasa hivi Tanzania, kwa sababu hii kwanza ligi inaangaliwa Afrika Mashariki yote, hii ligi inaangaliwa, umenielewa, kimataifa inaangaliwa.
Kimataifa.
Simba wajipange, uwezo wa kumkabili kwa sasa hivi kwa Yanga hawana, wazidi kujipanga, wazidi kujipanga.
Wanazidi kuiua dabi, wanazidi kuiua dabi.
Hii dabi inafuatiliwa zaidi, wajipange.
Miaka 5 baadaye dabi itakuwa
Nafasi ya Chama unaiona katika Young Africans?
Ya, naiona Chama yuko vizuri, japo leo kapewa dakika chache, lakini Chama ni mchezaji mzuri.
na ndio alichofanya leo.
Tunamuona anakwenda kupiga ile faulo lakini pia kusababisha goli.
Hajasababisha goli kwa sababu sio kila follow inaweza ikazaa goli.
Si ndio yeye amemchanganya kipa pale?
Yes, amemchanganya, ni katika hali ya kimchezo tu inatokea.
Kwa hiyo Chama wewe unamzungumziaje?
Chama mi kwangu ni mchezaji mzuri, ni swala la muda tu. Na sasa hivi kakutana na wachezaji wazuri zaidi. Kwa hiyo unapokutana na watu wazuri zaidi, na wewe utazidi kuonyesha kitu kizuri zaidi.
Prince Dube tunaona kazi ngumu kazini.
Hapana, Prince Dube anacheza mpira mzuri sana.
Amecheza dakika nyingi hatujaona, na labda tukategemea leo ashazoea kuwafunga Simba.
Kwa hiyo no, yani wewe unataka mpaka mchezaji umuone mzuri mpaka afunge?
Maji yameloa.
Hapana.
Tumemuona hata uchezaji wake ni kama beki na tunaona kama zilikuwa zimemshika.
Hapana.
Kwa Prince Dube ni maji yameloana.
Hapana, sio kweli. Dube yuko vizuri. Yuko vizuri Dube.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.